Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari za burudani. Waswahili wanasema hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Kile kilio cha muda mrefu sana cha maharamia na wezi wa kazi za sanaa, sasa mwiko wao nadhani umewafikia sehemu inapostahili. Ile mwarobaini wao umechemka vema na umeiva vya kutosha tayari kwa kuunywa wagonjwa hao. Sasa ni aliyethibitika kusambaza na kuvujisha album ya Alikiba Kariakoo nzima. Kuna taarifa iliyotufikia kwamba amekamatwa na ametishia kwamba kumbe alishajipanga na kuvujisha album za wasanii wengine kibao zilizotarajia kutoka akiwemo Harmonize. Wanasema za mwizi 40. Sasa 40 ya huyu ndugu imemfika kijana huyo aliyejulikana kwa jina moja tu la Dula. Anasema amejulikana kwa jina la Dula, amekamatwa maeneo ya Kariakoo kwa kosa la kutoa kopi feki za album ya Alikiba, na ilisisitizwa kabisa, Alikiba alisema yeye hajauza CD yake, I mean hajauza album yake katika ulimwengu wa CD. Kwa sasa huyu jamaa bwana Dula yeye amekuwa ni mjanja zaidi, kaenda akatengeneza na kasha kabisa, kaweka stika ya Alikiba ile Only One King, na tayari anazisambaza katika vibanda tofauti tofauti vya Kariakoo. Sasa upekuzi ulivyoanza kufanyika, wanasema walianza maeneo ya Karume na wakapita pita huko ambako ikathibitika kwamba bwana Dula na ofisi yake iliyoko huko Kariakoo, yeye ni miongoni mwa watu hao wanaoziuza hizo CD. Sasa jambo ambalo limekuwa ni baya sana na gumu kwa upande wake. Ilikuwaje na imekuwa vipi? Kwa nini amekamatika kirahisi namna hiyo? Ungana nami sambamba katika hii video nikikujuza moja kwa moja masuala ambayo yamejitokeza kuhusiana na albamu ya Alikiba. Tunajua ni albamu ambayo pendwa, imevunja rekodi nyingi sana na kwenye upande wa mauzo imekuwa vizuri sana. Jambo hili limezungumziwa na watu wengi sana na nitakujaribu kukurejeshea nyuma kwa baadhi ya watu ambao walizungumzia wizi wa albamu ya Alikiba na ilikuwaje sasa mpaka sasa bwana Dula anaenda kukamatika, jambo ambalo limeleta ahueni na furaha kidogo kwa wale wafuasi wapenda nyimbo. Lakini pia kuna criticism ambazo zimetolewa, wengine wamepinga kwamba mfumo wa uuzaji wa hizo album ndio umekuwa changamoto mpaka unapelekea watu wanafanya mambo hayo. Lakini la msingi wa subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ili kupata video zote kama hizi punde zinapowekwa hewani. Ikumbukwe kwamba hivi karibuni kulikuwa na uvumi mkubwa sana mitandaoni, watu wengi wakilalamika kwamba album ya Alikiba ni kali, lakini imekuwa ikisambaa sana mtaani, jambo ambalo linapunguza mapato ya Alikiba, ingawa kwenye digital platform imeonekana ni album ambayo inauza sana. Sasa miongoni mwa watu ambao walizungumza kuhusiana na suala hilo la album ya Alikiba, wa kwanza kabisa kusikika alikuwa ni Baghdad, ambaye yeye alichapisha kuanzia tarehe 12 Oktoba, ikiwa albamu hii na wiki moja tu, ambako yeye alichapisha kwamba nimesikitika sana kukuta album ya Alikiba inauzwa na wapitisha CD wa Mwenge. Nimewauliza, wamesema wao wanachoma CD na wanazichoma kwenye vibanda vya Kariakoo, na wenye vibanda wanasema wanalipia. Sasa hivi serikali imewashindwa hawa? So hii ilikuwa ni kwamba amesema serikali imewashinda hawa maharamia, ilikuwa ni jambo ambalo Baghdad alilishare kupitia ukurasa wake wa Instagram, na akionyesha masikitiko yake juu ya wezi wa kazi za wasanii, ambako aliambatanisha na caption iliyosomeka: mimi nina mbinu, nahitaji ruhusa tu, nakomesha hili swala, ninahitaji idhini kutoka mamlaka. Sasa siku moja baadaye, siku chache sana mbili mbele, tarehe 14, akaja akachapisha tena Baghdad akisema asante sana Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu, COSOTA, BASATA, wakurugenzi na wadau wote walionicheki kuhusiana na swala la maharamia. Ni mwanzo mzuri, vikao vilivyoanza viendelee, akimaanisha kwamba Kuna vikao ambavyo walishaitwa kwa ajili ya kuzungumza. Anasema serikali imesikia, sasa tushirikiane kwa manufaa ya sanaa yetu, kwamba alishasikilizwa tayari na mamlaka husika, kwamba ina maana muda wowote jambo lolote linaweza kujitokeza, huku watu wengi wakimpongeza kwamba kaka, much respect kwako, wengine wanasema ubarikiwe sana mkuu, wengine wanasema ndio watu tunaowahitaji katika game yetu ambao tunajua kabisa wanaweza wakatusaidia kwa namna moja ama nyingine kusukuma muziki wetu. Lakini miongoni mwa watu ambao wali zungumzia swala la kupotea ama kusambaa kwa album ya Alikiba mtaani, mtu mwingine ambaye alionyesha sikitiko lake ni juzi tu, naye baada ya kutoka alikuwa ni Nay the True Boy kama anavyojiita, ambako katika mahojiano ambayo alifanya na kituo cha East Africa Radio na East Africa TV katika show ya Friday Night Live ambayo ilifanyikia Mwanza wiki hii, pia alijaribu kuulizwa kuhusiana na sakata hilo, maana alishawahi kulizungumzia awali, ambako amesema kwenye wao waliandika kwamba kinachomuumiza zaidi Nay wa Mitego kuhusu Alikiba na albamu yake ni juu ya namna ambavyo albamu hiyo anavyoiona albamu ya King Kiba ambayo inaitwa Only One King ikisambazwa na kuuzwa mtaani kama njugu bila kufuata utaratibu sahihi. Jambo hilo linamuumiza sana yeye kama Nay. Labda kidogo ni kupitishe kwenye sauti ya Nay hapa umsikie yeye mwenyewe akilizungumzia swala hilo.
Mwaliko. Nikasema okay, sio mbaya, kwa nini nisiende?
Ujue kwa nini nimemuuliza? Kwa sababu
Ndio. Serikali ikasema kitu.
Yeah, sure.
Nadhani uliamsha hizo hisia
Yeah.
Sure.
na baadaye ikatembea sana mpaka
Kitani.
Nikasema okay, sio mbaya, kwa nini nisiende?
Ujue kwa nini nimemuuliza? Kwa sababu alikemea, alikutana na watu wana use LCD kitani.
ndio. Nadhani uliamsha hizo hisia
Yeah.
Sure.
na baadaye ikatembea sana mpaka serikali ikasema kitu.
Yeah, sure. Moja kati ya albamu ambazo zimekuwa kubwa sana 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 ni albamu ya Alikiba, lakini kinachoumiza na kusikitisha, albamu ya Alikiba imesambaa mtaani kama njugu, yani zile ambazo yani wanagawa bure, kwamba ni sasa ni time tumeshavuna, kuna njugu za kuwapa watu.
Oh yeah.
Yani I don't know ni nini cha kufanya. Najua hata kwenye mauzo inaonekana inauza sana, but tungekuwa tunaweza kulimit hivi vitu.
Hiyo ni kauli ya Nay wa Mitego ambayo alizungumza pia katika mahojiano ambayo alifanya na kituo hicho cha radio ambacho kilizungumza naye kuhusiana na sakata hilo la yeye Nay wa Mitego kuzungumzia kwamba album ya Alikiba imesambaa sana mtaani. Sasa jambo kumbe serikali ilikuwa inaendelea kufanya inspection, uchunguzi kuhusiana na mamlaka husika, na baadhi ya vijana wamepitiwa leo Kariakoo kutokana na kosa hilo. Na si album ya Alikiba peke yake, zimekutwa album nyingi za zamani za kina Juma Nature, watu wanaziuza bila hati miliki. So chonde chonde, ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, kama ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vitu vya namna hivyo, acha mara moja kabla sheria haijakufikia. Kuna faini kubwa sana ambazo zinatolewa, lakini pia unaweza ukakutana na adhabu kubwa vile vile. Kwa nini yote hayo yakukute? Acha mara moja. Lakini pongezi ni kwamba wale ambao wananyonya nguvu za wenzao imewafika hilo. So mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana, nini maoni yako wewe juu ya sakata hili ya hawa watu ambao wanaondoka na mali za watu, wanaondoka na nguvu za watu? Basi acha comment yako hapo nasi tutajibu moja kwa moja, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana, nikutakie ufuatiliaji.